Hizi ni update kutoka nyumbani kwao na marehemu Swalha ambaye alifariki dunia kwa kupigwa risasi na mume wake. Na hivi sasa shughuli zinazoendelea hivi sasa ni waumini pamoja na watu mbalimbali, wageni kutoka sehemu mbalimbali, marafiki wakija kwa ajili ya kuja kuaga mwili wa mpendwa wao. Na kinachoendelea hivi sasa ni kwamba baada ya ibada ya kumswalia marehemu ni kwamba atazikwa leo kwenye makaburi ya Kirumba hapa Mwanza.
Wakati tunajiandaa kwenda kutekeleza ibada ya swala. Lakini hakuna jambo zuri katika maisha ya mwanadamu, hasa ndugu zangu ambao wamefiwa, kama subira. Subira ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna ibada yoyote ambayo mwanadamu anaifanya ndani yake kama haina kuwa na subira. Ibada ya ndoa inahitaji mtu kuwa na subira. Ibada ya zaka inahitaji mtu kuwa na subira. Ibada ya kwenda hija inahitaji mtu kuwa na subira. Na hata unapofiwa wewe na ndugu yako na jamaa yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia katika tukio lile ambalo umelipata taarifa wewe. Na ndio maana siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita katika makaburi, akamkuta mama mmoja analia juu ya kaburi, anajipiga piga, analia kwa uchungu aliokuwa nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mama, vuta subira na mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama akamwambia, niondokee, kwani haya ambayo niliyopata mimi haya ni mambo makubwa sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Ndani ya majibizano kati ya yule mama na Mtume, walikuwa watu wanapita, wakamfuata yule mama wakamwambia, mama, hivi unamjua yule ambaye mlikuwa mnabishana naye? Unamfahamu kweli? Akamwambia, mimi simfahamu. Wakamwambia, huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke aliposikia Mtume akaanza kutetemeka, akaanza kulia, akamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume yuko nyumbani kwake, Mtume yuko ndani. Huyu mama anamwambia Mtume, Mtume nisamee, Mtume nisamee, Mtume nisamee. Mtume anamwambia, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwangalia mwanadamu katika tukio linapotokea, ndani yake hapo kunakuwa kuna subira kubwa sana katika maisha yake. Yaani wewe ukifiwa na mama yako, Allah anakuangalia, je, umepata taarifa wakati huo? Je, utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama utamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapofiwa na mtoto, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia mahala hapo. Je, utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwani mwenye kuchukua uhai ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Allah akishakuandikia wewe katika maisha yako, utaishi miaka kadhaa na utaondoka wewe katika maisha yako, lazima uondoke. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Fatiha.